Mtazamaji wa Lokoma TV, huyo ambaye anakufanya uone picha hii ng'aavu ni kameramani bora kabisa Kisingo Grafa. Nilimisi hivi vitu, lakini mimi mwenyewe ni Sike Fred kutoka Lokoma Media, Lokoma TV, makao makuu ni pale Sinza Mori. Tumekutana hapa Coco Beach, Simba na jambo lao kubwa, lakini katika ukubwa wa jambo la Simba tumekutana na mshabiki mwanachama wa klabu ya Simba kutoka mkoa wa Simiyu ambaye kilichomleta Dar es Salaam ni suala la Simba tu. Nataka tuzungumze. Kwanza, pole kwa safari na hongera kwa safari pia.
Asante.
Jina lako nani na unatoka Simiyu eneo gani?
Mimi naitwa Felista Arias, natokea Simiyu, wilaya ya Bariadi, kata ya Somanda. Nimekuja kwa ajili ya kuangalia timu yangu pendwa. Mimi shabiki kindakindaki wa Simba, naipenda timu yangu.
Mimi sio mtaalamu sana, lakini kutoka Simiyu mpaka hapa ni safari kama masaa mangapi hivi?
Ni masaa, yani kutoka saa 12 asubuhi. Yaani kwa gari ile ya kawaida tunazojua sisi gari zetu Aris ndio tunazoziamini kwa mkoa, kwa kanda ya Ziwa. Hapa unaingia saa 6 usiku mpaka saa 7.
Kutoka saa 12 asubuhi Dar es Salaam Mzizima unaingia saa 6 hadi saa 7 usiku.
Ndio.
Kwa ni takriban masaa 12 na ziada ya umekaa kwenye gari.
Na ziada ndio. Ndio nimekaa kwenye gari.
Hakika unaipenda sana Simba yako.
Sana, naipenda Simba.
Na nauli ni shilingi ngapi kutoka Simiyu mpaka Dar es Salaam?
Ni 60,000.
Umechoma 60,000 kuja kuifuata Simba yako Dar es Salaam.
Na sio tu mechi ya leo, hata mechi ya Raja na Raja Casablanca pia nilikuwepo hapa.
Kama unavyofanya hivi unavyofanya na mechi ya Raja Casablanca.
Ndio nilikuwepo.
Sasa ile mechi na Raja Casablanca umechoma 60,000 hela kula na ukala tatu. Ulikuwa umeloa kwa kiwango gani?
Mpira matokeo kaka, mpira matokeo. Mpira matokeo.
Au kusonya sonya zilikuwa nyingi.
Hapana, sikusonya, ni mpira matokeo. Alafu msemo wa Ahmed Ally kasema kwamba hakuna timu hata siku moja ambayo inaweza kucheza maisha yake bila kufungwa. Kwa hiyo si tulitegemea matokeo yote yale tungeyapokea.
Lakini mchezo wa mpira matokeo ujiandae kufungwa, lakini kufungwa kwenye wakati ule Dar es Salaam, dimba la Benjamin Mkapa, tena tatu na Mwarabu mama. Ahmed Ally kasema kweli hakuna timu inashinda milele, lakini unafungwa wakati gani?
Tukubali tu tulizidiwa ndio maana tulifungwa. Ila na imani mechi ya Jumanne kwa Mkapa hatoki mtu.
Kutoka Simiyu mpaka Dar es Salaam mechi ni Jumanne. Huku wewe ni mwenyeji ama bado unatumia tena gharama kuishi Dar es Salaam?
Yaani natumia gharama kuishi Dar es Salaam na sijaja jana, nimeingia juzi usiku.
Na mdogo utakuwa una shimo la madini niko Simiyu.
Sisi Wasukuma ndio. Sisi ni ng'ombe wengi, maziwa mengi na madini kibao.
Au ng'ombe wengi. Nipe story ambayo sijui. Nyumbani, kumradhi kwa hili swali. Nyumbani upo kwenye familia, maanake wewe ni mama au upo kwenye ndoa au bado uko nyumbani?
Hapana, mimi nipo kwangu na nina watoto wawili lakini watoto wako shule. Kwa hiyo nyumbani naishi mimi kama mimi peke yangu.
Nataka nijue kama baba na yani shemeji inakuwaje, anakuacha kilomita siku nzima uko kwenye gari alafu yeye kabaki tu Simiyu na ka relax, ingenitisha kidogo.
Hapana, I'm single.
Sawa, tuje kwenye mtukio kubwa la leo hapa Coco Beach. Wana Simba mmelipuka, mafuriko tumeyaona hapa, mmekuwa wengi kupitiliza. Nini kinawasukuma kati kwenye kundi mna pointi tatu tu nyinyi?
Sisi tunachoamini ni kwamba ni kama alivyosema Ahmed Ally, mpira matokeo, na kufungwa na Raja Casablanca sio kwamba tutakuja tufungwe na Vipers. Tumeenda kwao tumewapiga goli moja na tunarudi hapa tunaamini kwamba kwa Mkapa hatoboi mtu, hatoki mtu. Ndio.
Siku ya Jumanne, Jumatano ni siku ya wanawake duniani. Na wewe ni mwanamke na ni mama umesema.
Ndio.
Wenzenu Jumatano, yani hii Jumanne wenzenu Jumatano, na wenyewe Yanga wana tukio kubwa na ni siku ya wanawake kabisa. Lolote kwa wananchi?
Kufuatia siku ya wanawake duniani, sisi tuko pamoja nao sababu ni watani zetu, tutakuwa nao sambamba, sisi wote ni wanawake, tutaweka tofauti zetu pembeni, kwa hiyo tutashiriki nao pamoja.
Na ukiwa Simiyu unakuja Dar es Salaam, wenyewe hawakushangai? Yaani huko ukiwa unakuja huko au wewe unakuwa una ujali, una enjoy na kuifuata timu yako ilipo.
Wanasema sana, lakini mimi nasema I don't care, mimi naipenda timu yangu ya Simba. Na kila siku nasema mimi na Simba kitakachotutenganisha na Simba ni kifo tu.
Hii ndoa umefungia kanisa gani au msikiti gani?
Tumefungia pepe kwa Benjamin Mkapa.
Ndoa yako na Simba ni kifo tu.
Ni kifo kitatutenganisha. Ndio siku nitaachana mimi na Simba.
Hakuna kifo tu.
Kifo tu, hakuna kingine.
Simba inakupa furaha kiwango gani?
Kila Yaani Simba kama Simba inanipa furaha, yani asilimia 100% mimi na Simba inanipa furaha, na ndio tuseme tu katika maisha yangu ya duniani mimi Simba ndio inaonipa furaha katika maisha yangu. Yaani ndio ulevi, hapana, ndio ulevi wangu.
Haikupi huzuni?
Huzuni tunajua tunahuzunika mara moja, lakini kinachofuata tunashangilia muda mrefu. Kwa hiyo kama ni huzuni, ni huzuni fupi sana.
Umeniambia Msukuma eh?
Ndio mimi ni Msukuma Mnyantuzu.
Nyantuzu.
Ndio. Chapa ya ng'ombe.
Oho, haleluya. Sasa nataka unifanyie jambo moja dogo sana. Hapa ndo tunapoonekana. Nataka uongee na Wasukuma wenzako Kisukuma kidogo kuhusiana na siku ya Jumanne au leo kiko mbali Kisukuma.
Kwa muda huu hapana, mimi ni Msukuma. Sasa saa 11, saa 11 maana yake salamu yetu ni Delagawiza baba na baba mayo.
Hebu
Na leko kono Dar es Salaam niza kuola mechi ya Simba na Vipers. Ekobiza tarehe 7 losiko lo Jumanne. Tuisange kwa Mkapa lolo.
Ukiwa na maana gani au unazungumza kwa Kiswahili sasa?
Yaani ni kwamba nimekuja hapa Dar es Salaam, nimekuja kucheki mechi ya Simba na Vipers, tukutane kwa Mkapa siku ya Jumanne tarehe 7.
Na katika kutazama tazama nyewe Wasukuma mna mambo mengi. Anakufa ngapi?
Pale anakufa tatu.
3.
Anakufa tatu.
Milioni 15 za mama hizo.
Anakufa tatu.
Bila shida yoyote.
Bila shida yote pale anakufa tatu Vipers.
Naomba nikutafute Jumanne kabla ya mchezo au baada ya mchezo tuongee mambo mengine mengi. Nimeenjoy kuona mwanadada unatoka kilomita nyingi sana kuifuata Simba yako. Na umeshawahi kukutana labda na Mo, Barbara au Alika, Ahmed Ali, mshakutana kuzungumza nao au ndo hivi kwenye mambo kama haya?
Ahmed Ally nimekutana naye mara ya kwanza nakutana na Ahmed Ally ilikuwa ni mechi ya Simba na Dodoma Jiji, tulikuwa Dodoma. Tofauti na hapo watu ambao nakutana nao ni kina Pasmirioni na kina Mzalamu.
Au sio?
Ndio.
Basi tutaongea mengi najua Jumanne pale pa majaliwa.
Asante.
Nikumbushe jina.
Felista Elias Masanja.
We bayo we Masanja huyu shabiki kutoka Simiyu ameniambia saa 12 asubuhi ukipanda basi pale Simiyu Dar es Salaam Mzizima unaingia saa 6 ama saa 7 usiku. Jiulize kama yeye katoka Simiyu, we mwana Simba ambaye unakaa Tabata, unakaa Temeke, unakaa Kigamboni, kwa nini siku ya Jumanne usijitokeze kuisapoti timu yako kama mwanadada ambaye huyu ametoka kilomita zaidi ya 1000? Mimi nashukuru sana kwa mazungumzo na wewe.
Asante.
Asante sana.
Karibuni kwa Mkapa. Ndio.
Asante mwenyeji.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.